Msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya fumbo la Utatu Mtakatifu ni kielelezo cha imani ya Wakristo inayofumbatwa katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Ni fumbo la msingi la imani na la maisha ya Kikristo. Hili ni fumbo la Mungu ndani yake mwenyewe. Baba na Mwana wamefunuliwa na Roho Mtakatifu. Kwa ufupi, tunaweza kusema kwamba Utatu ni mmoja, nafsi za Mungu zina tofauti ya kweli kati yao na zina uhusiano mmoja kwa nyingine, kwa sababu ya umoja wa Mungu ni Utatu. Huu ni ufunuo wa upendo wenye huruma kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania Jumapili tarehe 7 Juni 2020 amehudhuria ibada ya sherehe ya fumbo la Utatu Mtakatifu kwenye parokia Bikira Maria Mkingiwa wa Dhambi ya Asili, jimbo kuu la Dodoma nchini Tanzania. Ibada hii imeongozwa na Padri Paulo Mapalala, paroko wa parokia hii. Mara baada ya maadhimisho ya ibada ya misa takatifu, Rais Magufuli ametumia fursa hii kuwashukuru viongozi wa dini na Watanzania wote kwa kuitikia wito wa kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu ili kuepusha janga la ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Rais Magufuli amesema Mwenyezi Mungu amejibu maombi na dua za Watanzania waliofunga, wakasali, wakajinyima na kutekeleza matendo ya huruma kiroho na kimwili. Matokeo yake kwa sasa nchini Tanzania maambukizi ya virusi vya korona yamepungua na wananchi wanaendelea na maisha yao huku wakichapa kazi za uzalishaji na huduma kwa juhudi na maarifa, tofauti na ilivyodhaniwa kuwa ugonjwa huo ungesababisha madhara makubwa. Rais Magufuli ametoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kuwa makini dhidi ya mbinu zozote zinazoweza kufanywa kuambukiza ugonjwa huo ama magonjwa mengine. Watanzania waendelee kumshukuru, kumtumainia na kukimbilia ulinzi na tunza yake ya daima, kwa sababu yeye ni mweza wa yote. Rais Magufuli akiwa kanisani hapo ameendesha harambee ya kuchangia upanuzi wa kanisa la parokia Bikira Maria Mkingiwa wa Dhambi ya Asili ili kuweza kukidhi ongezeko la idadi ya waamini katika parokia hii baada ya jiji la Dodoma kupanuka kwa kasi kubwa. Rais Magufuli amefanikiwa kuchangisha kiasi cha shilingi milioni 17 na ushe pamoja na mifuko 76 ya saruji, na ametaka upanuzi wa kanisa hili kuanza mara moja bila kuchelewa. Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumapili iliyopita amewakumbusha waamini na watu wote wenye mapenzi mema kwamba virusi vya korona bado vipo. Kumbe kuna haja ya kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu kwa kutekeleza itifaki ya mapambano dhidi ya virusi vya korona. Ni mapema mno kuweza kushangilia ushindi dhidi ya virusi vya korona.